Good evening, ladies and gentlemen.
Kwa wale ambao hamjamuelewa, anasema jamani, kama mtamwona na machicha ya miwa kwenye ndevu, ametoka kula miwa muda si mrefu.
First of all, it's my pleasure to be in front of you.
Anasema alikuwa anaumwa na pressure kidogo inashuka.
By the way, I'm from Johannesburg.
Amesema amekuja na bagia zake, ila ameambiwa Grand Melia asiingie nazo, aache nje kwa mlinzi.
Are you happy?
Anasema na dada yake yuko single, anaitwa Happy.
Yes, I see you're happy.
Amesema kweli anafahamika Happy.
Okay, thank you. Kwanza kabisa
Mweleze
tuwapongeze walioandaa Tanzania Tour Guides Awards
sana. Makofi kwa tafadhali.
2024.
Of course.
Okay, bila kupoteza muda, yule wa nani yuko wapi wa picha? Tunataka tuongelee kidogo kuhusu wanyama wa porini.
Of course.
Yes. Unajua mbugani kuna wanyama wa aina nyingi sana.
Sana.
Lakini pia maisha ambayo wanyama wanaoishi hayajatofautiana sana na maisha ambayo tunaishi sisi binadamu.
Embe. Yaani mtaani kwetu ndo hayo hayo aliyoko porini.
Yes. Nafikiri hapa tunamuona chui.
Chui amekaa kwa kutulia na kula hewa safi.
Yes.
Embe.
In English, international English, we call leopard.
Sure, of course.
Ehe. Huyu bwana ni mwindaji mzuri sana.
Sana.
Lakini pia kuna fisi pia.
Sana.
Ehe. Sasa fisi, huyu bwana fisi
Kwanza anakomwe fulani hivi. Yaani kuna namna ingekuwa kabila la fisi linaenda kwa kwenye kabila la pundamilia, huyo angekosa pisi. Asingelamba.
kabisa.
Sana.
Alafu nafikiri hata wakati wanatengeneza toyo walichukua sample ya huyu bwana.
Mweleze. Maana sasa amekaa hivi. Mbele mrefu nyuma mfupi.
Yes.
Kabisa.
Sasa kasheshe ya fisi kwanza si mwindaji mzuri sana.
Mweleze. Yaani anasubiria wenzake wapambane, yeye aje ale tu.
Lakini pia ukimtoa fisi, kwa sababu kule porini pia kuna makabila mjue.
Sana.
Ukimchambua fisi vizuri hapa Tanzania, of course Tanzania tuna makabila mengi sana.
Sana meko.
Lakini pia tunashukuru Tanzania hatuna ukabila.
Sure, ingawa tuko wengi.
Yes. Huyu fisi kwa haraka haraka ukimfikiria, kabla tuende kwa pundamilia, huyu fisi ukimfikiria kwa haraka haraka, unamwangalia kabila gani ambalo kidogo linataka kufanana na fisi
Yaani ukiangalia sana kila unapoenda kwa huyo inakataa, lakini inang'ang'ania sana kwa Mpare. Inang'ang'ania sana kwa Mpare.
kabisa, kwa sababu tabia za mpare na fisi zinafanana
Sana. Embe. Yaani fisi hata akioga anaonekana mchafu. Hata akioga.
kabisa. Lakini shida nyingine ya fisi, yeye ni msoma ramani.
Mweleze. Anasoma gepu ni sniper.
Akiona nani chui amewinda, anamnyemelea, anaenda kushtua wenzake.
Alafu anajifanya rafiki, anamchekechekea sana chui.
Anaita wenzake, anapita na nyama. Na mpare ni hivyo hivyo.
Sana.
Ukienda kwa mpare, ukikuta mpare amepika nyama yake safi nzuri, ukagonga mlango.
Haki ya nani utakula magimbi uondoke. Aiza unywe maji au pigiwe disi nyingi sana.
Yes, au unaweza ukagonga mlango sana, alafu akafungua dakika za mwishoni akamwambia here, hao unajua nilikuwa nimelala haraka.
Au sengine kwamba nilikuwa niko kwenye maombi haraka, subiri kidogo nitakufungulia baadaye.
Yes.
Sure.
Sasa lakini kwa haraka haraka, kwa sababu muda umetutupa mkono, kuna aina ya pundamilia.
Embe. Sana.
Lakini ieleweke, punda, tuna punda wa aina mbili.
Yaani tuna punda wa aina mbili.
Yes.
Tuna zebra, donkey.
Alafu tuna donki, ambayo donki ni punda kihongwe.
Ehe. Kihongwe. Hakika punda mtaa.
Yes. Kwa kule porini wanapenda kumuita pundamilia pisi ya mbugani.
Hilux. Embe. Yaani inameremeta hata ikiwa kule hivi.
Tofauti kati ya pundamilia na donki. Donki yeye anabeba mizigo.
Alafu na historia ya donki iliishia Galilaya, Yesu alipoenda kuzaliwa.
Yes.
Kabisa.
Lakini sasa uzuri wa pundamilia unamvutia mgeni anapokuja, anatamani kupiga naye picha.
Sana.
Lakini pia hao wanyama pia ukiwatafakari ama ukiwafikiria kwa ndani, tunaposema maisha yao yanafanana na maisha ambayo tunayoishi sisi. Pundamilia sasa tunamleta,
Kwenye aina ya kina dada ambao bado hawajaolewa.
yes
Yaani dada kabla hujaolewa wewe ni pundamilia, una kibarua chako unajipangia maisha yako, wewe ni pundamilia.
kabisa. Kwanza anavutia, ni mnene, ana shape.
Sana. Sure. Na hana komwezi refu kama beleshi.
Hapana. Sasa basi mdada anapoolewa anakuwa ni pundamilia.
Embe. Unapoingia kabla hajaolewa anakuwa ni pundamilia.
Ana kabla hajaolewa. Yes.
Anapoingia katikati ya ndoa kwenye misukosuko.
Yes. Maana kuwa punda kihongwe.
Yaani turmeric utaisikia kwa jirani. Utajipaka kimbo mpaka useme Mungu nimekosa nini mimi? Utatubu sana hata kama una dhambi itabidi tu utubu.
Yes. Kabisa. Kwa sababu ukiangalia punda kihongwe yeye ni mizigo.
Ni mzigo na ni mzigo, kama ni maji atachotea mtoni.
Alafu sasa na wanaume, unapokuwa na mwanamke anapokuwa pundamilia, wadada jitahidini ukiingia kwenye ndoa baki pundamilia.
Sana.
Usikubali kuwa punda kihongwe.
Turmeric hizi.
Zisikupite.
Salam salamu hizi na haraka.
Sasa unapokuwa punda kihongwe, mwanaume mnapotoka out, mmetoka zenu vizuri out, let's say mnakuja ni Grand Melia.
Sana. Na shingo mwanaume itakuwa itulii.
Yes.
Maana si yuko na kihongo alafu pundamilia wanapita. Yeye ni hapa. Anaangalia sana sana.
Anakata shingo sana. Sasa kinachokuja kutokea wakati mhudumu anakuja, unastaajabu ya Musa kama hujastaajabu ya Firauni.
Mweleze. Hembe.
Anamsalimia mzee vizuri, kaka mambo
Alafu unaomba mazash kamo mama yangu Mungu akubariki. Unapata salamu nzito sana.
kabisa.
Sana.
Okay, kwa sababu ya muda pia tunakuja kumwangalia mnyama wa mwisho ambaye ni simba.
Ndio.
Nani wa picha? Tunamwomba simba.
Yuko wapi? Huyo hapa.
Yes. Hawa simba mnawaona ni simba jike.
Kabisa meko.
Kazi ya simba jike ni kuwinda.
Na kuleta chakula mzee ale ashibe.
Ehe.
Ataradi.
Hawa simba dume mnawaona wale pale, wale ni wazee wa ramani, wa kusoma ramani.
Anaangalia ni adui gani anakuja kwenye mayetu tumwataka.
Asilimia kubwa hawa Wahindi, jike ndo anawinda.
Sana meko. Sana meko.
Leo mnapata elimu, mgeukie mwenzako mwambie tunapata elimu. Mwambie tunapata elimu.
Sasa maisha hawa simba tunayaleta mtaani, tunakutana na kabila letu pendwa sana.
Yes. Ehe, tunaangalia je, katika hili kabila ni jinsia gani ambayo inatafuta sana?
Sana.
Tukagundua ni Wamasai.
Wamasai atauza mahindi kwa Morombo Mbauda, mzee amekaa nyumbani na shuka lake anasubiria mama arudi.
Kama ni uongo, fanya survey kwa Morombo saa 6 jua lawaka, utaona mama yoyo anakatiza na punda yake amebeba mkaa, anaenda sokoni.
Haraka. Mzee anasubiria arudi.
Sasa
Lakini kasheshe inakuja pale mzee siku anapuuza shamba, haonekani nyumbani.
Masai akishaguza shamba kwanza anatokomea katika mazingira ya kutatanisha.
Sana. Na uweza akaliuza mara mbili au mara tatu.
Yes.
Na mahakamani ananena kwa lugha sana, akiuliza lile shamba lilikuwa la kwako, aranya kutata aranya maranja kana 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 kwa shamba la kwako. Ni tabu tu sana.
Kabisa. Anakuja dakika za jioni, rubege imechafuka sana.
Na uende ikawe na kiraka. Yaani rubege na kiraka cha sweta.
Sasa simba hawa tofauti yao hawa hawachepuki, lakini pia simba hawa kitu kingine hapo walipo wameatoa maisha yao. Ina maana anapotokea simba mwingine mgeni akaingia kwenye kundi hili, hawa wanafanya jihadi.
Sana meko. Na hapo ni afe kipa afe beki.
Yani yes.
Embe.
Asante sana, we are Zuli Comedy.
Thank you so much.